TANZANIA KIJANI, Kigoma. Utunzaji wa chanzo cha mto wa pili kwa urefu Tanzania. Stori za uhifadhi Buhigwe.
Jina la Kasumo maana yake ilitokana na msitu mmoja kwa lugha zetu za Waha.
Nilipata bahati ya kuwa kwenye kweli kamati ya mazingira na Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Miongoni mwa maeneo muhimu sana hapa katika wilaya ya Buhigwe ni eneo hili hapa. Ndipo chanzo cha mto maarufu Tanzania, mto wa pili kwa urefu Tanzania, mto Malagarasi, ambao pia ni chanzo kimojawapo kinachopeleka maji katika ziwa letu hapa Kigoma, Ziwa Tanganyika. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kwa kushirikiana na wadau binafsi wamejiunga kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba chanzo hiki kinahifadhiwa ili wananchi wa Kigoma ambao uchumi wao unatoka katika Ziwa Tanganyika waendelee kupata faida zile ambazo wanazipata, ikiwemo kupata lishe, shughuli zao za kiuchumi wale wavuvi, pia masuala ya usafiri yanategemewa katika Ziwa Tanganyika. Tanzania Kijani iko hapa kwa ajili ya kuangalia shughuli za uhifadhi hapa katika wilaya ya Buhigwe.
Kutokana na umuhimu wa mto Malagarasi kwenye maeneo yote unapopita, tayari kitalu cha kukuza miche ya asili zaidi ya milioni 1 kwa ajili ya kupanda kwenye bonde la mto Malagarasi kimeandaliwa. Kitalu hiki kipo wilaya ya Buhigwe. Huu ni mradi wa wadau binafsi wa mazingira katika mkoa wa Kigoma.
Taasisi ya Tuungane katika kushirikiana na serikali, especially halmashauri ya wilaya ya Buhigwe pamoja na wakala wa huduma za misitu, wanashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba Buhigwe inakuwa ya kijani. Na katika kufanikisha hilo, Tuungane wameweza kuanzisha vitalu viwili vya miche ya rafiki wa maji katika vijiji viwili halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Kijiji cha Mnanila kuna miche milioni 1 na kijiji cha Biharu pia kuna kitalu ambacho kimeoteshwa miche milioni 1 ambayo itapandwa pembezoni mwa katika kingo za mto Malagarasi na mito mingine ambayo ni vyanzo vya maji ambayo inapeleka katika ziwa Tanganyika. Kwenye hiki kitalu hapa miche milioni 1, mikangazi itakuwa ni 750,000, alafu 250,000 itakuwa ni miche ya mikuyu.
Kwa hivyo tunashirikiana na taasisi hii katika kufanya uhifadhi katika wilaya yetu ya Buhigwe, lakini zaidi sana tunataka kuendeleza kazi hii katika uhifadhi wa bonde la mto Malagarasi, ambapo tunajua mto Malagarasi ndio chanzo kikuu cha maji ya Ziwa Tanganyika. Tuna mpango wa kufanya uhifadhi na kuyaboresha mazingira ya chanzo cha mto Malagarasi katika kijiji cha Mnanila, ambapo tunataka kuboresha mazingira yale, kuotesha miti ambayo ni rafiki wa maji ili maji yaendelee kutiririka kwa wingi na kusababisha mto ule uendelee kuwepo. Na katika hilo tunataka lile eneo la chanzo cha mto Malagarasi liwe eneo la utalii, kwa maana ya kuyatengeneza ile mazingira, kuyawekea nakshi, kuotesha mimea ambayo itakuwa na kivutio kwa wananchi. Lakini pia kwa sababu eneo lile liko mpakani, tuna mpango pia wa kushirikiana na serikali ya Burundi wapunguze miti ya mikaratusi ambayo inavuta maji mengi, kwa hivyo inahatarisha uendelevu wa uwepo wa bonde hilo na chanzo hicho, ambapo wenyewe wamepanda miti ya mikaratusi jirani sana na chanzo hicho. Lakini hiyo ni hatua ya ujirani mwema kati ya mikoa yetu inayopakana, Kigoma na mkoa wa Makamba ambao ni jirani yetu.